Kampuni ya Pass Leasing ni kampuni tanzu ya Pass Trust iliyoko chini ya Wizara ya Fedha pamoja na serikali ya Denmark, ambayo inashughulika kutoa mikopo kwa ajili ya vifaa na zana za kilimo. Zana za kilimo ikiwa ni pamoja na zana za viwandani katika uchakataji wa zana za mazao ya kilimo. Tunatoa vifaa vya kilimo katika kilimo, uvuvi, mifugo, misitu pamoja na usafirishaji katika bidhaa mbalimbali za kilimo. Kutokana na unafuu wa masharti ambayo tunafanya tofauti na watoaji wengine wa huduma hii ya mikopo ya vifaa vya kilimo kwa kuwakopesha matrekta ya wakulima.
Idadi na gharama ya zana za kilimo utakazo tukabidhi. Trekta 10 aina ya Case JX HP 75 zikiwa na jembe lake pamoja na halo kila moja yenye gharama ya shilingi milioni 70 kwa kila moja. Hivyo kwa trekta zote 10 na majembe ya trekta na halo, jumla kuu ni shilingi milioni 700. Zana hizo zimetolewa kwa mkopo kutoka katika taasisi ya Kanu Equipment wakishirikiana na Pass Company kwa mkopo wa asilimia 25 ili kuboresha shughuli zote za kilimo katika eneo la mradi. Tunaomba utukabidhi trekta na zana zake zenye thamani ya shilingi milioni 700 ili tuweze kuendelea na utekelezaji wa kilimo. Tunaomba tutengewe eneo kwa ajili ya kujenga viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao yatokanayo na kilimo cha mpunga. Kwa kuanzia, tunapendekeza eneo liwe na ukubwa wa hekari 100.
Kata ya Mtunda kama alivyosema Mheshimiwa Diwani ina ardhi bora, ardhi yenye rutuba, ardhi kubwa. Kama utatupa nguvu na sapoti katika jambo hili, Kibiti inaenda kuwa ya historia katika uzalishaji wa chakula, especially swala la kilimo cha mpunga. Ninaamini unaweza, unaipenda Kibiti, unawapenda wananchi wake. Kwenye hili ni kuombe chonde chonde, katuunge mkono, ikikuwezesha hata Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aweze kutushika mkono kwenye jambo hili la miundombinu na barabara kwenye eneo hili. Baada
Na katika mkoa wa Pwani tuna mazao mengi, tunalima katani, tunalima mua, tunalima korosho, tunalima ufuta. Sasa hivi tunaingia katika chikichi, tuko katika alizeti, tuna muhogo. Mazao ni mengi. Na ardhi yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa ardhi ambayo ni nzuri. Sasa mimi niseme tu kwamba nimesikia maombi yenu, na mimi niwaahidi nitafuatilia, nitaongea na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuhusu swala la skimu ya umwagiliaji, lakini vile vile tunapeleka miundombinu pale ambapo tuna tija zaidi. Tunaona maendeleo yanayopatikana, na niseme swala la barabara nimelichukua, tutaangalia pamoja na huduma nyingine. Tuna utaratibu, tumeongea na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tuna block farming, kilimo cha kisasa. Ni mkakati wa serikali na tumekubaliana tuanzie mkoa wa Pwani, tutakuwa tuna mashamba darasa ya mifugo, na vile vile Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alitueleza nia yake kwamba tuhakikisha tutafute eneo tuweze kujenga hizi skimu za umwagiliaji. Kwa mimi naamini hii itakuwa ni sehemu ya mfano na sehemu ambapo wengine wataweza kuja